9 na mstari wa kwanza. Mathayo 9 na mstari wa kwanza. 9 na mstari wa kwanza. Mathayo 9 na mstari wa kwanza. Biblia ndiyo nayo imeandikwa hivi: akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Mstari wa pili, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupoza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupoza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu apewe sana. Na mimi jioni ya leo, kwa uweza wa neema niliyopewa ndani ya Yesu, nakwambia jipe moyo, unavuka. Sema amina. Jipe moyo, unavuka. 2024 inakungojea. Sema amina. Naivuta 24 nje kwako. Sema amina. Kama kuna nguvu iliyotaka usifike 24, iondoke hiyo nguvu. Sema amina. Sema amina. Bahari ya Shamu iliyo mbele yako ianze kuachia njia kwa ajili ya wewe kuingia 24. Sema amina. Sema amina. Ukisoma Kutoka 14 na ile 14 tena, au ukianzia 13, Musa anawaambia wana wa Israeli, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakwambia jioni ya leo usiogope. Mungu anaijua 2024 na anajua aliyokuandalia ndani ya 2024. Pigia makofi Mungu aliye hai. Pigia makofi Mungu aliye hai. Usiogope, 2024 ina baraka zako. Sema amina. Na baraka zako zinakungojea, zinashangilia kwamba tunamuona yule anakuja kutubeba. Sema amina, sema amina, sema amina. Baraka zako nasema zinakuona kwamba yule mwenyewe anakuja kutuchukua. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Laana sio sehemu yako ndani ya mwaka 2024. Sema amina. Udhaifu sio sehemu yako ndani ya mwaka 2024. Sema amina. Imeandikwa, aliutwaa udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia hivi, 2024 unaenda kuingia ukiwa na afya njema. Sema amina. Sema amina. Kama kuna ugonjwa uliotaka kushikilia ndani ya mwaka huu kwamba usivuke, huo ugonjwa na upeleka msalabani kwa Yesu, usalende na wewe uingie ukiwa na afya njema. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu alirudi na nguvu. Sema nguvu. Sema nahitaji nguvu.
Nahitaji nguvu.
You need power. Ukisoma Luka 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, hata habari zake zikaenea Galilaya na nchi za kando kando zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe unaenda kuvuka na nguvu, sema amina, kwa maana Yesu yuko ndani yako, atahakikisha unavuka na nguvu ya ajabu. Nguvu zote za mapepo zitatii Yesu aliye ndani yako. Wewe sio mdogo, wewe sio mdogo, maana aliye ndani yako ni mkuu, na mkuu hawezi kukaa ndani ya mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule ukuu wa Bwana Yesu ukaonekana ndani ya 2024. Sema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile nguvu iliyokuwa juu ya Yesu ikawa juu yako. Sema amina. I have come to prophesy over your life. Ha! Zaburi 62:11 inaniambia mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia ya kuwa nguvu zina Mungu. Hizo nguvu za Mungu zikawa na wewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nguvu zinazotajwa mahali pale kwenye Zaburi 62 na 11 kwamba mara moja amenena Mungu, mara mbili nimesikia ya kuwa nguvu zina Mungu. Hiyo nguvu ikakuatalie wewe. Sema amina. Sema amina. Ukiwa na hiyo nguvu hakuna wa kuzuia kuingia mwaka 2024. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakuwa na nguvu ambayo watu watashangaa kwamba huyu jamaa ameitoa wapi nguvu?
Amen.
Mungu mwenyewe ni nguvu na anaishi ndani yako. Kwa hiyo wewe una nguvu. Nasema wewe una nguvu. Nasema wewe una nguvu. Nasema you possess power in you. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama mnaamini sema amina. Pokea nguvu ya kuyashinda mapepo. Nasema pokea nguvu ya kuyashinda mapepo. Pokea nguvu ya kuwashinda wachawi. Pokea nguvu ya kuyashinda majini. Maana Yesu ni mshindi naye anaishi ndani yako. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona unapakwa mafuta na nguvu za Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu uliyefika mahali hapa, utaenda huku na huku ukitenda kazi iliyo njema kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Imeandikwa katika Matendo ya Mitume 10:38 habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta hata akaenda huku na huku akiponya walionewa na yule Ibilisi. Hata wewe Yesu kama anaishi ndani yako, utaenda uponye walionewa na Ibilisi. Sema amina. Pokea funguo za kuwafungua watu kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina. Yesu apewe sifa. Yaliyokutesa ndani ya 2023 hayatakutesa ndani ya 2024. Nasema uliouma ndani ya 2023 ni marufuku ndani ya 24 kuingia nayo. Wamisri walitaka kuambatana na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipovuka, nao wakaiga wapita njia ile, bahari ikajikusanya ikawalamba wote. Maadui zako wote hawavuki. Sema amina. Sema amina. Wachawi waliokuloga hawavuki. Sema amina. Majini yaliyokutesa hayavuki. Sema amina. Mapepo yaliyokutesa hayavuki. Sema amina. Utavuka wewe na Yesu Kristo na watoto wako. Sema amina. Walisema tunaenda na watoto wetu na mifugo yetu. Hey, utavuka na vitu vyako. Sema amina. Sema amina. Bwana atakupa nguvu ya kuwabeba watu wako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. You need power.
Amen.
Unahitaji nguvu. Toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Hey, mmojawapo wa watu ambao wanabeba ufalme wa Mungu. Sema amina, sema amina. 2024 ukabeba ufalme wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembea na nguvu ya Mungu mpaka wachawi wenyewe watakuwa wanapisha njia unapotembea.
Amen.
Nasema 2024 wachawi wapishe njia, maana watu wa Mungu wanaingia kwa nguvu. Hey, enyi malango, fungueni malango yenu, maana mfalme wa utukufu anataka kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Ewe 24, fungua malango, maana pia chemu wako na Yesu wanataka kuingia. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa sana. Akapanda chomboni akafika wapi? Kwao. Hata wewe unavuka mwaka unaenda kufika kwenye hatima yako. Sema amina. Nasema.